Sana.
Unamwona yule mwana Yanga?
Ni shabiki wa Yanga.
JK Comedian. Huyu ni Yanga Afrika huyu. Yanga Afrika wa kugaragara. Njoo, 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 unazungumzia mbali. Njoo, unazungumzia mbali.
Unaongelea mbali.
Njoo uzungumzie hapa, unazungumziaje mbali? Ah, njoo hapa hapa, njoo hapa. Njoo hapa.
Bwana, shughuli
Hapa hapa. Huyu.
Bwana.
Mimi ngoja nimpishe kitu. Weka.
Shughuli. Bwana, vipi kwanza?
Huyu. Kwanza tuambie kwenye sauti ile ya JK, hii mechi Yanga anaenda kushinda?
Tuambie.
Oh. Kazi kweli kweli. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba hata mimi siku hiyo nitakuwepo. Yapo yamesemwa mengi. Oh, sijui haona lolote hatafika popote. Sisi watu wazima dawa bwana. Huku mkutano wa CCM unaendelea, huku watu wanaingia robo fainali kama ilivyopangwa. Kwa hiyo kijana wangu njoo bwana, usinikimbie. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wale kwa watuombea mabaya, aibu itawajia wenyewe. Kwa sababu nimeona kumbe alikuwa anajifanyisha tu bwana, kule kufungwa kwa alikuwa anajifanyisha tu. Lakini nikiangalia mambo yako vizuri na mambo yatakwenda kama yalivyopangiwa. Yanga we. Safari hamna mtu kubaki nyumbani, kwa sababu achaneni na wale watu ambao wamepewa adhabu. Sisi haituhusu wala sio swala kuwazungumzia, sio muda wa kupeana kiki. Muda ni kwamba tunaingia fainali ya kombe la mabingwa Afrika. Ukiangalia takwimu, ukiziangalia pointi 10 za kwenye shirikisho, ukaja ukaangalia pointi 10 za kwenye klabu bingwa, vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi. Sasa kwa nini tubishane? Tunabishana kwa lipi? Lete hoja mezani, tunabishana kwa lipi bwana? Haya, baada ya kusema hayo nisiongee mengi sana, wakasema mstaafu vipi? Mbona kama una maneno mengi. Baada ya kusema hayo niseme
Kabla hujamaliza. Mstaafu, mechi utaiangalizia Dodoma ama Dar es Salaam?
Mimi siku hiyo nitawahi kumaliza kwa kikao. Kikao kitamalizika. Kitamalizika mapema kabla ya hapo. Hata kama kikiendelea kikao mimi nitaenda kuangalia tu. Niwaone wanavyofika kwenye robo finali. Iwe mvua, iwe jua, iwe damu, iwe maji. Hiyo inaitwa twende kwao. Yanga we. Mimi nasema hivyo bwana.
Mnaonekana mnajiamini, mechi ngumu bwana.
Na mimi nataka niseme, niwaambie
wale waliopata adhabu, msijaribu mkaenda kwenye mechi hii mkavunja viti, ili mradi waonekane Yanga ndio wamevunja viti.
Kuna baadhi ya watu wamepanga hilo, wamepanga kutuhujumu,
na mimi sitakuwa tayari kuwaona watu wanahujumu timu. Na alisema kweli na kusema kweli siku zote, anayesema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Sasa jaribuni adhabu hamjamaliza, alafu mtaka kujaribu vitu kama hivyo.
Ole wenu. Nazungumza wewe, si ndio kishamba? Kairushe hii na waipate. Msije mkavaa jezi za Yanga baada ya wenzenu kukandwa mkavunja viti, ikaonekana kama wale Waarabu ndio wamevunja viti.
Ninatuma walinzi, na tukibaini hilo mtalipa mara mbili ya ile hela ya kafu. Nalisema kweli hili.
Ukiongeza milioni 99 na milioni 100,
hawa si ndio mabingwa wa kuvunja? Sasa nendeni mkavunje tena.
Sherehe sio ya kwako, unaivalia kibwaya. Wewe ni nani sasa?
Subiria mechi za kwako.
Wamefungiwa lakini.
Waache
Finali ndio wataiona.
Mtoto mjinga ni nini?
Tunasema mtoto mjinga ni hasara kwa wazazi wake. Mtalipa hizo hela na ole wenu kusionekane nyie ndio muwe walinzi. Wakishatandikwa wale,
muwe walinzi wa kuangalia vile viti viko salama. Msije mkampa kazi rahisi ya kuanza kutengeneza uwanja wakati tunaelekea kwenye chani sasa hivi. We mtangazaji, hebu njoo hapa. Njoo.
Mtangazaji wa mechi.
Anatangaza vizuri kweli. Wewe si ndio utakuwa kwenye skrini?
Sasa angalia watakaovunja pale. Usitoke kabla ya kuangalia watakaovunja pale, kwa sababu ninaamini kipigo kinaenda kupigika. Kazi kweli kweli. Kwa hiyo Kishamba, mimi nashukuru sana.
Bwana JK,
Ndio.
Mimi naamini kuna nafasi kubwa sana ya kuona matokeo. Wewe unabashiri ngapi ngapi?
Pale mtu anapigwa tatu.
Mwarabu lakini.
Mimi sisemi mengi kwa sababu ukiwa kama kiongozi, sisi wenyewe tunajua hizi mbinu zikoje. Haiwezekani ukampa mtu hoteli yako mwenyewe akarara hapa, ukampa maji yako akatumia vizuri. Ardhi ya kanyaga ni ya Tanzania, hoteli aliyolala labda alale hewani, karara Tanzania, bado unashindwa. Ehe, hilo haliwezekani. Hata kama mmekuja na mito yenu ya kulalia, labda mkarare ngani kama Sasa si ndio hapa tunazungumza, unalala Tanzania, unaamka Tanzania, unavuta hewa ukiwa Tanzania, halafu upone.
Kama la Tanzania.
Kwenye mpira, sio kwenye mambo mengine, lakini kwenye mpira ni lazima tujitahidi wa Tanzania tuvuke kwenye hili viwango vya kafu. Sisi ni wangapi? Mtangazaji, ni wangapi sisi? Hii kwenye ni sita.
Kwenye ligi.
Kwenye ligi ni sita, si ndio? Sasa tukivuka hapa tukienda wote labda na wale wa kuvunja viti na wenyewe wakafanikiwa, pointi zinazidi kuongezeka, si ndio?
pointi zinazidi
Asante sana. Kwa hiyo niliwaambia hata siku moja, ndugu mwandishi wa habari, nilimuuliza waziri wa ulinzi, tunataka tufanikishe kuvuka katika eneo hili. Hawa watu tunawapokea kwenye hoteli zetu, tunawapokea na magari yetu, tena yanakuwaga na ving'ora yale, halafu watushinde. Ni jambo la kusikitisha sana, waandishi wa habari. Sasa hili ndio la kuzungumzia, kwenda klabu bingwa kufanya kazi. Asante sana.
Umemaliza kila kitu. Asante sana.
Na huyu anamalizia na tunatoa bonus ya mzee Lissu kwa sababu naye yule ni Yanga.
Ndio, twende.
Sasa niwaeleze kwenye hili jambo, sijui unanielewa mwandishi.
Nakuelewa.
Tutazungumza yote tarehe 21 ni uchaguzi. Kwa hiyo hili jambo la Yanga kwanza tunaanza kuingia robo, tunaingia robo kwenye swala la mpira, alafu tunakwenda fainali tarehe 21 ni uchaguzi. Alafu swala lingine ni kwamba yule nani Kishamba, mie kuanzia sasa hivi ninavyozungumza ni mwenyekiti ambaye anasubiri kuapishwa. Kwa hiyo hilo jambo halina, mimi na Yanga hatuko tofauti. Yanga ni mtu ambaye anakwenda robo, mimi ni mtu ambaye nakwenda fainali ya kuwa mwenyekiti. Asanteni sana. Nawashukuru.
Shukrani.